Dozen Selection.
Ili kuweza kupata matokeo mazuri katika uwanja wetu wa nyumbani.
Okay, thank you. Can we get questions from the members of the media? Your name and the media house you're representing. First questions for the head coach.
Kesho mashabiki sana sana huwa wanawategemea wachezaji katika kupata matokeo ili wapate furaha, lakini pia hofu yao inapungua pale wanaposikia mashabiki, I mean wachezaji mnazungumzia mchezo husika. Nitamani kusikia kutoka kwako nini cha kuambia mashabiki kuelekea mchezo hapo kesho, lakini pia nini cha kumwahidi mkuu wa nchi ambaye yeye ndiye aliendesha zoezi kubwa ile la hamasa kuhakikisha uwanja hapo kesho unajaa na utajaa inshallah.
Kikubwa mashabiki zetu waondoe wasiwasi, waondoe uoga. Sisi vijana wao tuko tayari kwa ajili ya kupambana kwa 100% kuipambania nembo ya Yanga, pia kuipambania heshima ya nchi yetu. Kwa tuko tayari na tumejiandaa vizuri. Kesho wajitokeze kwa wingi, waujaze uwanja na tushangilie kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Na sisi kama wachezaji tunaamini tutapambana kwa dakika zote 90 za hapa nyumbani na tutapata matokeo mazuri na kila mtu atatoka furaha katika mchezo wa kesho.
Okay, let's have the lady here.
Kwa majina naitwa Memorasia Sylvester, natokea M15 TV. Swali langu kwa Dickson, nafahamu Young Africans na wachezaji wazuri, lakini pia wengine wamewahi kucheza fainali ya kombe hili na wengine wameshachukua kikombe hiki. Kwa namna ambavyo mnazungumza kama wachezaji na shauku yenu ipoje kuelekea kwenye mchezo wa kesho kuhakikisha mnapata ushindi?
Kikubwa ni kupeana moyo, kwa sababu wako baadhi ambao washacheza hawakuchukua, lakini wapo wengine ambao wamecheza na wamechukua. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni sisi kama wachezaji kuondoa pressure na kutambua umuhimu wa mchezo wa kesho kwa 100%. Tunapeana moyo kuweza kufanya vizuri na tunaamini katika mchezo wa kesho kila mchezaji atajitolea ili kuweza kufanya vizuri na kuweza kupata matokeo mazuri katika uwanja wetu ili kujiwekea mazingira mazuri katika uwanja wa ugenini tutakoenda.
Okay, have one final question for Dickson Job. Yes.
Asante, naitwa Alhaji Zuberi kutokea Ayoma Media. Dickson Job, wewe ni sehemu ya wachezaji vijana wa Kitanzania ambao kufika kwenye mchezo wa fainali, tukucheza fainali ni rekodi kubwa kwenu, na mnaelekea sasa kulitafuta kombe lenyewe. Tayari mna medali ambayo hapana shaka mnatafuta either iwe ya mshindi wa pili au mshindi wa kwanza. Kwenu ninyi kama wachezaji vijana binafsi, ukiwemo wewe kama Dickson Job, rekodi hii ambayo tayari mnayo inawapa nguvu kiasi gani kuona mnapambana na kufanya wale Watanzania wengine ambao wanakuja kwenye kizazi kingine cha mchezo wa mpira wa miguu watamani kufika kama ambapo mmefika nyinyi, hususan kunyakua ubingwa?
Ni kitu kikubwa sana haswa kwa sisi wachezaji vijana ambao tuko pale na tupo wengi sana, na kila mtu tunaamini alikuwa na ndoto yake, na kati ya ndoto hizo basi ni hii ya kuweza kufika fainali katika mashindano makubwa ya Afrika. Kwa hiyo ni sisi kama vijana na kuelewa kwamba tushafika sasa, tunahitaji kuongeza nguvu, kupambana kwa 100% ili kuweza kuandika historia nyingine, maana kuchukua ubingwa sio kitu kidogo na ni historia kubwa. Wapo wachezaji wengi walitamani kufika tu katika stage hii lakini hawakufanikiwa. Sasa tunapokwenda kufika katika hatua hii, ina maana lazima tuongeze nguvu ili kuweza kulinyanyua kabisa. Ina maana tutaenda kuandika historia kubwa zaidi ambayo inaweza ikachukua miaka na miaka wachezaji wengine kuweza kufikia. Na kikubwa tunaamini wako vijana wengi ambao wanatamani. Kwa kikubwa ni kufocus na kutokata tamaa na kupambania ndoto zao. Tunaamini nao siku moja wataweza kufika ambapo pale sisi tumeweza kufika.
Karim, can you translate for some Algerian journalists to French? To French. Translate. Dickson.
Kutokana.